Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Hali ya biashara katika maduka ya bidhaa mbalimbali katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam imerejea kwenye hali ya kawaida mara baada ya wafanyabiashara kufungua maduka yao kufuatia kugoma siku mbili kupinga matumizi ya mashine za kutoa risiti za kielektroniki za EFD zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA. Siku ya Jumatatu na Jumanne asubuhi, wafanyabiashara wa maduka ya Kariakoo waligoma wakipinga matumizi ya mashine za kielektroniki za risiti za EFD kabla ya kutulizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki kwa kuwataka kuendelea na biashara hii leo wakati swala lao likipatiwa ufumbuzi.
Nimeathirika sana kwa mgomo wa kufunga maduka kwa sababu nimekosa mahitaji makubwa sana ya umuhimu. Nimeshindwa kufanya biashara na mpaka leo hivi ndio huu mgomo umeisha, mimi nafanya biashara.
Vipi siku hizi chache ambazo maduka yalikuwa kidogo yanasuasua, uliathirika vipi?
Nimeathirika kwa sababu hela siletewi. Sababu mimi ninapokodisha ndio watoto wanapata kula.
Leo kidogo hali ikoje?
Leo fresh mpaka saa hizi yani 20,000 hapa ishaingia mfukoni.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Usuluhishi la Baraza la Habari Tanzania MCT leo imetoa uamuzi wa malalamiko yaliyofikishwa mbele ya baraza hilo yanayohusu habari za upotoshaji dhidi ya mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Idi Azan zilizochapishwa na gazeti la Raia Mwema. Katika hukumu hiyo, pande zote mbili zilisikilizwa na kuapa kusema ukweli kisha kueleza kuhusu tuhuma zilizoandikwa na gazeti la Raia Mwema zilizoeleza kuwa Idi Azan anahusika na kuuza dawa za kulevya.
Kwa ufupi ni kwamba gazeti hilo liliniathiri kama ambavyo imeelezwa na Alan Lawa kwa kifupi, kutokana na makala ambayo imeandikwa ambayo iko kwenye ukurasa wa kwanza, wa tatu na wa nne, ambayo ina kichwa kikubwa cha habari pamoja na picha yangu inayosema Idi Azani ni mbunge au ni muuza dawa za kulevya.
Ni jukumu la chombo cha habari kufuatilia nyendo za viongozi kwa kuzingatia ile kanuni au msingi ule wa prominence. Yeye ni prominent figure. Kwa hiyo jamii na watu wengine wana haki ya kujua taarifa zake. Ya pili, ni jukumu la chombo cha habari kutimiza wajibu wake kwa kutanguliza maslahi ya umma.
Baada ya kusikilizwa kwa ushahidi wa pande zote mbili, Baraza la Usuluhishi la MCT kupitia kwa mwenyekiti wake Jaji Thomas Mihayo lilitoa uamuzi wa malalamiko hayo, ambapo mhariri wa Raia Mwema alionekana kukiuka misingi ya taaluma na kutakiwa kumwomba radhi Mheshimiwa Idi Azan kwa kuchapisha kwenye gazeti hilo.
Kamati imeliagizia gazeti limwombe radhi Mheshimiwa Azan kwa upungufu huo wa kitaaluma. Pili, kamati imeliagiza gazeti la Raia Mwema lifanye mahojiano ya kina na Mheshimiwa Azan ili kumpa nafasi stahiki ya kujibu na kuchapisha mahojiano hayo ndani ya wiki 2 kutoka leo. Na tatu, kamati imeliagiza gazeti la Raia Mwema limfidie mlalamikaji gharama halisi alizoingia katika kushughulikia shauri hili.
Niseme iliniathiri, lakini kwa kweli naendelea na shughuli zangu kama kawaida, naendelea kuwatumikia wananchi wangu, na bahati nzuri zaidi kwa pamoja na taarifa hizo mbaya zilizotoka, lakini wananchi wangu waliendelea kuniunga mkono kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba zilikuwa ni habari za uongo. Kwa hiyo nawashukuru sana wakazi wangu, wapiga kura wangu wa jimbo la Kinondoni kwa support kubwa walionipa, kwa maombezi walionifanyia, kwa dua walizonifanyia, lakini kwa kuniunga mkono katika shughuli zangu za ujenzi wa taifa. Nawashukuru sana kwa hilo.
Sisi tulikuja kutafuta hadhi yake, hadhi yake irudi kwa kiwango fulani na ithibitike kwamba iliyoandikwa ilikuwa sio sahihi, si ya kweli, amekashifiwa. Sasa hilo ndilo ambalo sisi waandishi wa habari tunatakiwa tuliangalie sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ya Under the Same Sun inayoshughulika na watu wenye ulemavu wa ngozi yani albinism imezindua mwongozo wa utoaji wa huduma za elimu kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi na uoni hafifu, hali itakayochangia kuongezeka kwa ufanisi katika kujifunza kwa watoto hao. Akizindua mwongozo huo leo jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi nchini Mheshimiwa Philipo Mulugo amesema mwongozo huo utawasaidia maafisa elimu kusimamia utekelezaji wa sera ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu ngozi na uoni hafifu hapa nchini.
Sisi cha kufanya ni kuhakikisha kwamba kila tunapokwenda tunauliza kwamba watu wamepata miongozo hii na vijana wahudumiwe, lakini wale ambao watashindwa Kutekeleza hiki, si lazima tuwaulize kwamba kwa nini tunashindwa kutekeleza hiki, kwa sababu tumeshakizindua, ni kitu rasmi.
Naomba na ninyi muhakikishe kabisa katika shule zenu zote, mmefuata huu mwongozo, ambako kule kuna watoto wenye uoni hafifu, wanafunzi wenye uoni hafifu. Nikisema shule na maana pia na sekondari na vyuo vyote, na hasa hasa watu wenye albinism, kwa sababu wamekuwa wanapata shida sana.
Tumefungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.